Ujue iliondolewa kwetu zote, lakini ni wajibu wako, ita mchungaji, mwambie mchungaji, hapa kwa ardhi yetu haitusalishi mazao.
Anaitwa Pauline Benaya na kukaribisha katika kipindi cha Sauti ya Rehema kinachokukujia siku ya Wednesday saa 3:30 usiku na mchungaji anayeitwa Paul Benaya, na kanisa letu liko pale Thika katika Kwanguo. Ibada zetu za katikati ya wiki, kunayo maombi inaendelea katikati ya wiki Wednesday, maombi ya kujifunga, ya kufunga na kuomba, na ibada zetu zinaanzia asubuhi saa 3 kuna maombi, alafu tunaingia katika ibada main service saa 4 inaishia saa 6. Karibu tushiriki pamoja, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha mara tena katika mfuatilizo wa mahubiri kuhusu ndoto na kuhusu maono. Vipindi ambacho kadhaa zimepita, nimekuwa sijajibu maswali kwa vipindi vitatu. Hata kipindi ya leo haitaenda, hakutakuwa na maswali, maana tuko pale tumeketi chini, mimi na Apostle Joel. Kwa hivyo leo nikaona ni vizuri nijibu maswali mawili matatu, na kabla sijaenda kujibu maswali mawili ama matatu, ningelitaka tuombe ili tuwe na wakati mwafaka wa kujibu yale maswali. Baba, katika jina la Kristo Yesu, ninalishukuru jina lako na ninaliabudu sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Uhimidiwe na utukuzwe. Ninambarikisha msikilizaji na mtazamaji wangu akiwa ananitazama katika runinga ya Safina TV na katika YouTube ya Paul Benaya. Jehova Mungu wa mbingu na nchi, ambaye ananisikiza akiwa mgonjwa na akiwa na matatizo ya mwili, ninamnenea baraka ya uponyaji sahi. Kama vile maandiko yako inasema ya kwamba wewe ni Bwana ulitumaye neno lako lituponye, na lituma neno lako kwa huyu mgonjwa akiwa kitandani, na ninanena uponyaji wa saa hii na dakika hii katika jina la Kristo Yesu. Na yule ambaye yuko pale nyumbani ama pale ofisini akiwa amesongwa na mawazo mazito na hajui atafanya nini, akiwa na maswali nyingi sana ya kifamilia, ya kazi na hata ya biashara, Mfalme wa mbingu na nchi, ile mawazo ikampa stress mpaka na pressure, ninayakamata yale mawazo mazito, ninakamata yale mafikra mazito ambayo inamnyima huyu mtazamaji wangu amani, ninaiangusha chini katika jina la Kristo Yesu. Kama vile Biblia inasema ya kwamba Mungu ametupa nguvu na mamlaka ya kuweza kuangusha chini chochote kile ambacho kijiinuacho kinyume na hekima yake Bwana. Kwa hivyo kitu yoyote kwa maisha na mafikra na mawazo ya huyu mtazamaji wangu ambayo ni kinyume na mapenzi yako Bwana, ninaishika mateka, ninaiangusha katika jina la Kristo Yesu. Tunapoandamana na yeye, yani ninapomfundisha kuhusu ndoto na maono, Bwana ukamfungue masikio ya kimaumbile na masikio ya kidani, na barikisha kawe na amani katika Kristo Yesu naomba na kuamini. Mtazamaji wangu, maswali yote yenyu sitaweza kuyajibu, nitajibu machache alafu kisha nitaendelea na ujumbe. Ujumbe wa leo ni mfuatilio ule ule tu wa ndoto na madhabahu, na leo nitaongeza ndoto, madhabahu na sadaka. Dream, altar and sacrifice. Dream, altar and sacrifice. Ndoto, maono na sadaka. Watu wa Mlima Kenya, Wagikuyu bare ya Mobi, kiroto, kigongona na igongona. Kiroto, kigongona na igongona. Watu wale wamesoma dream, altar and sacrifice. Kiswahili, ndoto, madhabahu na sadaka. Wa Masai. Hey, hey. Babangu pale Ole Karenke my grandfather akiwa pale Ewaso Kidong, na watu wote wa Ewaso Kidong mkiasi, pamoja na familia ya Miliu. Mungu awabariki. Now, makanisa yetu ni kama vile nilikuambia, kanisa letu la pale Witeithie chini ya Pastor Jane, hudhuria pale.
Kanisa letu la pale Ngoigwa la Pastor Moses Wajara, hudhuria pale Ngoigwa. Na ukiwa maeneo ya Nairobi, kanisa la Kangemi Apostolic Grace Ministry chini ya Pastor Anthony Hamisi, hudhuria pale. Na nyingine nyingi pale kwetu Thika Makongeni kwa Apostle James. Hizo ni kanisa ambazo huwa nina hudumu na ni kule ambao unaweza kwenda na kuhudumiwa vizuri. Unaenda kwenda na kuhudumiwa na wachungaji wangu. Niingie kwa maswali. Kwa mtu aliniuliza, ukiota ukiwa kwenye kanisa ambalo silo lenyu na ni dini ambalo unashuku sio la ukweli, hiyo ni madhabahu? Ndio. Ikiwa uko kwa kanisa ambalo haulielewi, ujua hayo ni madhabahu ya kipepo ama ya nguvu za giza. Mwingine akauliza, na ukiota ukiombewa na mtu ambaye anakuombea unasikia vibaya, unasikia kutapika na uko kwa ndoto, aweza kuwa ni mtu anakuombea ukiwa kwa madhabahu? Ndio. Nilikwambia ndoto ambayo ni ya Mungu, ukiwa unaiota unakuwaga na amani, utulivu, na hata ukiamuka haukuwagi na mstuko, na unaamuka ukitamani ile ndoto, maana mlikuwa na Mungu wako, ulikuwa na Kristo mwana wa Mungu. Ndoto ya kiungu, godly dreams, ndoto zake Mungu hasinaga mstuko. Huwezi kuota na Mungu alafu utoke kama umepiga duru, umeamsha watoto na kila mtu. Hauwezi kuota ndoto yake Mungu alafu wote umenyongwa. Ndoto yoyote ambayo haina amani unapoiota, kama ile ndoto uliota usiku haikukupea amani, ile ndoto utakayoota baada ya kulala ikiwa haitakupa amani, hiyo ni ndoto ya kipepo. Hiyo ni ndoto ya kucancel. Ndoto yote unaamka unasikia baka ungetaka iwe to be continued. Baka ukiwa kwa ndoto unaotaga alafu unaota uko kwa hiyo ndoto alafu unaiendelesha. Hiyo ni ndoto yake Bwana. Na mwingine hapa akaniuliza, na pastor, ukiota ukiwa kwa shimo na uko kwa shimo unakula vitu. Ya, hiyo ni madhabahu. Madhabahu ni nyingi, ya ndoto na ya maono. Na ya ndoto na madhabahu. Madhabahu kwa ndoto ni eneo. Wacha sasa nifundishe kwa upole na unyenyekevu. Madhabahu ya ndoto ni eneo ambayo unaota nayo zaidi ya mara tatu. Mpaka mahali pale unakumbuka ya kwamba na mahali hapa niliota na mahali hapa tena. Na niliona after Saturday last week mkinipigia simu kuniambia, Pastor, kuna mahali nimeota napo zaidi ya mara 8, kila wakati ninaota na mahali pale. Hiyo ni maeneo ya madhabahu kwenye ndoto. Nataka tukaingie katika maandiko ya siku ya leo ili ituongoze, ili niweze kukufahamisha umuhimu wa ndoto na madhabahu na sadaka. Dream, altar and sacrifice. Na katika kitabu cha Mwanzo 15 na mstari wake wa 9. Kitabu cha Mwanzo 15 mstari wake wa 9, nitaenda mpaka mstari wake wa 15. Maandiko inasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana jiwa. Akapatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kikielekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya misoga, Abraham akawafukuza. Na ningetaka ukatie mstari wa 14, utie mstari pale ukululele mstari wa 11, maana nitakuja kuuelezea. Na jua lilipokuwa likichua, usingizi mzito ukamshika Abraham. Mstari wa 12, Abraham hapo akalala, hofu ya giza ikamwingia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako watakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumika kama watumwa kwa miaka 400. Nao nirudie mstari wa 11. Hata tai walipotua juu ya misoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichua, usingizi mzito ulimshika Abraham, na hofu na giza ikamwangukia. Sikiza hapa, Abraham alienda akamtolea Mungu sadaka.
Na ni Mungu alimuitisha ile sadaka. Kuna ile sadaka unaitishangwa na Mungu. Na hapa ningetaka nielezee Wakristo ambao tunajifanyaga ni kama kutoa ni kulazimishwa. Kuna sadaka aina tatu ambayo ni ya muhimu sana. Kuna ile sadaka Mungu anaitishanga. Yeye mwenyewe anasema ni nini utatoa. Hiyo ni sadaka ya kipekee, inaitagwa special offering. Kuna ile sadaka pastor wenyu anaitishanga. Pastor anasema mtatoa sadaka ya aina hii. Hiyo sadaka nayo ni ya muhimu sana. Na kuna sadaka ambayo wewe mwenyewe unaamuaga kutoa, na ndio tunaitaga sadaka ya kujitakia, inaitagwa free will offering. Free will offering. Hii si Mungu amekuitisha, huyu si pastor amekuitisha, wewe ndiye umeamua kuipeleka, kama ambayo ile ilipelekwa na Anania na Safira. Walipeleka kitu tunaita free will offering. Wakaambia Mungu ni tutauza shamba, tutapeleka sadaka. Lakini kwa sababu ilikuwa ya free will, walipokosa kutimiza matakwa na matarajio yao, sadaka ile iliwaangamiza. Kuna ile sadaka pastor anasimamaga pale kanisani anasema leteni sadaka kila mtu 200 200, leteni sadaka 500, leteni sadaka hii na hii. Hiyo ni ya pastor, nayo ni muhimu. Kuna baraka. Ukikuja kwetu kanisani kila baada ya mahubiri, kwa mfano wiki hii yote tumekuwa tukihubiri kuhusu kufanya biashara na kufanikiwa kifedha. Na nilipo nikawafanyia nini naitagwa test, nikawaambia waombee sadaka. Wakaomba sadaka moja, venye tunaombeaga sadaka mpaka kwenyu kanisani. Mnaombaga aje? Mungu tunaomba ya kwamba ubariki wale ambao wametoa na wale ambao hawana, na Bwana uwabariki. Yesu hakusema tubariki wale ambao hawana. Yesu alisema hivi, na hata wale hawana watanyang'anywa, wapewe ile wapewe yule yako na nyingi. So unaangalia Yesu mwenyewe akasema wale ambao hawana hustahili kuwaombea wapate sadaka. Wanastahili, Yesu alisema wanyang'anywe wapewe, wale ambao wako nazo wapewe. Kwa hivyo ni lazima utoe, lazima uwe na sadaka ya kutoa na pesa. Haya, kitu kingine pale tukaona ya kwamba, najua kwani naingilia hapa kuhusu sadaka za kwenyu kanisani. Kitu kingine pale tukaangalia ya kwamba kwenye sadaka kuna mahali Yesu alisema heri walio maskini juu watamuona Bwana. Kumuona Bwana ni wakati hauna kitu unagojea Bwana aonekane. Ni kama saa hii niwe nataka kwenda nyumbani na sina fare. Saa hiyo juu mimi ni maskini nitahitaji kumuona Bwana. Lakini mtu ambaye ako nayo hahitaji kuona Bwana, maana Bwana yuko ndani yako. Bwana akiwa ndani yako una kila kitu. Huhitaji kumuona, unahitaji kuwa naye ndani yako. Mtu ambaye anahitaji kuona Bwana ni mtu ambaye hana kitu. Kwa hivyo toka katika roho ya umaskini, ukuwe na Bwana, usiwe unagojea kuona Bwana. So Abraham akaitishwa sadaka na Bwana. Hapo sasa ndio niko. Na Bwana akamwambia Abraham ni sadaka ya aina gani atakayoleta. Alipoleta hiyo sadaka kwa madhabahu, akaingia kwa ndoto. Ndio tumeona alipotoa ile sadaka akaingia kwa ndoto. Alipoingia kwa ndoto, ile ndoto akaonyeshwa kizazi chake venye kitakuwa. Angalia hapa, na nataka tuingie twende moja kwa moja nikianzia mstari sasa pale wa 9. Haya, huyo ni Abraham, alikuwa anataka kubarikiwa na Mungu. Maandiko inasema akasema, ewe Mungu, niko mstari wa 8. Akasema, ewe Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitakuwa na mrithi? Bwana akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwanajiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kikiwa kimeelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipokuwa wanakuja juu ya ile misoga akawafukuza. Mstari wa 14 ni kulinda madhabahu ya sadaka yako. Mahali unatoa sadaka zako lazima upalinde. Kwa hivyo wacha kutoa sadaka mahali hauwezi kulinda. Ingiza sadaka yako mahali unajua pana security ya kwamba ile sadaka yako itakuwa safe in the hand of God, itaingia kwa Injili. Wacha kutolea mtu sadaka na hujui atapeleka wapi, ati juu amejiita pastor, unamtolea anaenda kukunywa pombe, unamtolea anaenda kwa makahaba. Hiyo hakuna baraka unapatanaga nayo, na ndio unatoa sadaka nyingi lakini haujui mahali zinapelekwa. Kwa mfano ukitoa sadaka utoe tuseme kwa Safina TV, unajua tayari Hiyo pesa imeenda kuhubiri Injili. Maana unajua mahali Safina TV iko, unaambiwa iko Utawala, unaambiwa mahali iko. Ukitoa pesa kwa mtu kama pastor ambaye anakuambia mpaka kanisa lake mahali liko, unaelewa ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo toa sadaka yako mahali kuna security, ni mahali unajua pesa yako inaenda kwa huduma, na hiyo ndio inaitwa kulinda madhabahu. Na Abraham alilinda madhabahu yake, alilinda ile sadaka ametoa, na maandiko inasema hakuruhusu tai, hakuruhusu wanyama wakuja wairaruerarue. Hawa ndege warafi ama hawa tai ni nani? Hawa ni wale watu wanaitishaga sadaka huko kwa street. Wewe unakutana na mtu hivi anakuambia acha nikuombee, na hata hujui ni nani unamuombea na kuitisha sadaka, unatoa badala ya kubarikiwa unapagawa. Toa sadaka mahali unajua kuna urithi, kuna ulinzi, inalindwa kama vile Abraham alilinda. Na usikize mstari wa 11, hata tai walipotua juu ya misoga, Abraham akawafukuza kwa sababu alikuwa anataka hiyo sadaka imufikie Mungu. Mstari wa 12, na jua lilipokwisha usingizi mzito ukamujia Abraham. Abraham baada ya kutoa sadaka akaingia sasa katika ulimwengu wa ndoto, na Bwana akamwambia kile kitakuja kufanyika kwa watoto wake. Akaambiwa uzao wako utakuja kuwa wageni katika nchi ya Misri, watakaa huko miaka 400, nitakuja niwakomboe, niwape nchi ya ahadi. Hii nchi ambayo ninakupea. Wacha sikiza vizuri. Nchi ya Kanani Abraham alipewa kwa ndoto. Abraham alijua uzao wake huko kwa ndoto. Na wacha nikwambie, kwa ndoto ndipo unajuaga your future imekaa aje. Venye unaotaga, it is how your future is. Maisha yako ya kesho iko katika ulimwengu wa ndoto. Maana kwa ndoto ndio una access ulimwengu wa kiroho. Ni katika ndoto. Ni kama vile Mungu aliambia Joseph kwa ndoto, inuka, chukua Mariamu na Yesu, torokeni Misri, maana Herode anataka kuua mtoto. Kwa hivyo future ya Joseph na Mary ilikuwa kwa risk, ilikuwa hatarini, mpaka malaika wa Mungu Gabrieli akakuja kwa oyo Joseph akamwambia Joseph kwa ndoto, inuka, chukua Mary, chukua mtoto, torokeni Misri mpaka Herode atakapo kufa. Nani mwingine aliokolewa kwa ndoto? Ni mwanamke mmoja ambaye alionyeshwa usiku ya kwamba nchi yao kutakuwa na njaa, akaambiwa atorokee nchi ya Moabi. Nani mwingine aliokolewa kwa ndoto? Ni Petro usiku akiwa amelala. Kwa hivyo ndoto zinakujaga kutuonya mambo itakayokuja kufanyika. Kwa hivyo ndoto haikuambiagi mambo iliyopita, inakuambia mambo itakayokuja. Nilikuwa juzi napitia kwa diary zangu za 2012, nikaona mahali nilikuwa ninaota nikihubiri kwa TV, na nikaona nikiwa na vipindi nyingi sana. Ndio huyu mama, ndio sasa, ndio mimi hapa. Kwa naambia mama yangu, angalia ndoto niliyoandika, angalia ikitimia. Kwa hivyo ndoto inaweza kuongea miaka 30 inayokuja. Na wakati naongea kuhusu ndoto, madhabahu na sadaka ni hivi. Unapoota na mahali fulani, mahali pale ujue ni madhabahu either ya kukutesa ama ya kukubariki. Kwa hivyo uelewe vizuri venye hiyo ndoto yako imekaa. Na kama unaota ndoto mahali unapeleka kitu. Kuna mzee mmoja alikuwa ananiambia yeye hana ng'ombe. Anakaaga Nairobi Kariobangi. Na kila siku anaotaga ati amechukua ng'ombe anasipeleka mahali. Anaota amechukua mbuzi anapeleka mahali. Na yeye hata hajaienda kuchunga. Yeye amelelewa town, hajui hata ng'ombe zinalishangwa aje. Nikamwambia hizo ni sacrifice unatoaga usiku, ni madhabahu unatoaga usiku, na hii inaweza kukufanya uwe maskini. Akaniambia ni ukweli pastor. Mimi naonaga nimepata mahali, lakini nikiota ndoto nimepeleka hizo ng'ombe mahali, ninajikuta biashara yangu imekwama. Kwa hivyo kwa ndoto unaweza kupata unafanyiwa sacrifices ama unatoa sadaka za kipepo zinakufunga. Na watu wengi kwa madhabahu ya kipepo huwaga wanajifunga. Haya, nirudi upande wa Mungu. Ndoto nyingi zake Bwana anaonyeshaga watu kile watatoa kesho yake ili wafunguliwe. Sikiza, Solomon kwa ndoto alionyeshwa ni nini atakayotoa ili Mungu amnenee. Kwenye maandiko kuna watu wengi wameshainenewa usiku kwa ndoto kile watakachotoa asubuhi yake ili waingie katika agano na Mungu, ili waingie katika covenant na Mungu. Kwa hivyo Mungu anawadirect ni madhabahu gani. Last week but one, kuna mama wa pale Mwiki aliniambia yeye hajawahi kuniona mpaka kwa TV, lakini akaota Na akaota kitu fulani akileta kwa kanisa. Now, na wakati aliniona kwa TV akaambia mume wake, huyu ndiye mtu nilikuwa ninaota na yeye. Na waliponipigia simu na nikaenda kwao, akasema nimeota na wewe zaidi ya mara tatu. Sikiza, wakati Bwana anakunenea kwa ndoto, mkutana na yeye kwa madhabahu, anakudirect ni wapi na ni kwa nani, hata kama hujaenda mahali pale. Kuna pastor rafiki yangu na uaga na ubiri hapa kwa TV, mahali amejenga kanisa yake, alionyeshwa kwa ndoto na aliona ati ameenda mahali kwa kiwanja fulani na akaona akichinja kondoo pale. Na juu yeye ni pastor, akajitafsiria akajua kuna mahali ninaitwa niende nikatoe sadaka. Na ukweli akaanza kutafuta mahali pale. After 2 weeks akakuta the same same place. Alipoenda kuuliza akaambiwa anaweza kukodishiwa. Na akakodisha, na ndipo amejenga kanisa mpaka saa hii. Hapo ndipo anahubiria. Alijulia wapi? Kwa ndoto. Akaonyeshwa wapi? Mahali madhabahu ya kanisa ilipo. Mahali saa hii tuko na kanisa mahali tunasomea pale kwa nguo. One of my elders wa church aliota mahali kanisa liko na akaota vizuri sana na tukaandika na exactly mpaka rangi ya kanisa ndio hiyo. Ndio ndoto na madhabahu ni kitu ya maana sana. Na sasa kwa ndoto pahali kuna madhabahu kuna sacrifice, kuna sadaka ya kutolewa. Na ndio unaona Abraham ili aweze kutimiza ndoto zake na hivi ndoto zake ziwe za maana, aliambiwa ni Mungu ni nini na nini atakuja kutoa. Okay, usiniangalie vibaya na usimake, sikwambii utoe sadaka, hapana, nina kufundisha. I'm just teaching you. Hivi kwamba usiwahe, wacha nikupe ka story kamoja. Kamama moja aliota ya kwamba ameita watu wa kijiji wachinje ng'ombe. Asubuhi yake akaita watu wa kijiji akachinjia watu ng'ombe. Bwana yake alipokuja alimuita ng'ombe. Unawezaje kuota uchinje ng'ombe na ukaichinja? Wacha kufuata ndoto venye ilivyo. Tafuta nabii wa Mungu aliye na uwezo wa kutafsiri ndoto kimaandiko. Maana siku hizi kwa TV na kwa Kenya kuna watu wamejaa na vitabu ambavyo vimeandikwa tafsiri kuhusu ndoto. Hao si wa ukweli, hao wanakuwa na kitu kinaitwa familiar spirit. Kwa mfano, niliwaangalia nikaona wakisema ukiota ukiwa na nguo ya harusi ati ni kukufa unakufa. Kimaandiko ukiwa umevaa nguo ya harusi ni kumaanisha unaingia kwa celebration, unaenda kushangilia. Haya, wanasema ukiota ukikula nyama, si hata wewe unajua ati ukiota ukikula nyama ati ni kukufa unakufa. Ukiota unakula nyama choma mzuri na nitamu, ujue Bwana anakuigiza katika agano yake. Juu Mungu wetu ni Mungu wa nyama choma. Aliletewa na Kaini githeri hapo na maharagwe, akakataa githeri na maharagwe ya Kaini, akakula nyama choma ya nani? Ya Abel. Wewe elewa maandiko vizuri. So kukula nyama unaingia kwa celebration, lakini huku unakula nyama bichi, nyama ambayo haijaiva, ujue unaingizwa katika agano. Ukiota ukikunywa damu unaingizwa kwenye agano. Ukiota unakula nyama ambayo imeoza, ujue unaingia katika ugonjwa wa kupooza, ugonjwa mbaya na hatari sana. Wacha nisiingie hiyo, maana niko kwenye ndoto, madhabahu na sadaka. Mtume Paulo ni mmoja ambaye kwa ndoto aliota na kesho yake akaamuka kuitimiza ndoto ile. Now, wakati wowote ndoto inapotokea na unajipata kwa mahali kuna ibada inaendelea, ibada yoyote ile, tuseme uko kanisani mlikuwa mnasifu, mko kanisani mlikuwa mnaomba, mko kanisani pastor alikuwa anahubiri, mko kanisani mlikuwa kitu mlikuwa mnafanya, ujue ya kwamba ulikuwa kwa madhabahu yake Mungu. Sasa hapo ndipo ninaingia kwa swali la 8. Abara mwenye kuniuliza aliniuliza hivi: Pastor, mara nyingi huwaga ninaota nikiwa kwa madhabahu ya kanisa yetu, na kile kitendo nafanyaga pale kwa madhabahu ni kitendo ya kujamiana. Naotaga nikifanya tabia ambayo hairuhusiwi, hata sitaki kutamka. Na yeye huyu dada ni Asha pale kanisani, na ananiambia hiyo ndoto anaiotaga every Saturday, mpaka kesho yake akienda anasikia hataki kufanya ushering. So wakati unaota ndoto kama hizi ukiwa kanisani, nilikueleza ya kwamba hii inaitwa roho chafusi. Ni roho ya kukuchafua ili usiende kuhudumu kanisani. Na hapa ndipo unahitaji kuja kwa mchungaji akuombee na akuanoint hivi kwamba a disconnect channel zako kutoka kwa madhabahu ya kuzimu hadi kwa madhabahu ya mbingu. Jambo la pili, yawezekana my sister, wewe unafanyaga ushering na huombangi, hufungi na hauombi. Unakaa kama yule mwingine aliniambia ni wa praise and worship na anaotaka kitendo kibaya wakiwa na mzee wa kanisa na pastor wao. My sister, ndoto kama hizi wakati mwingine zinafanyika ni kwa sababu hauombi ukienda kwa madhabahu. Madhabahu si kitu ya kuchezea. Na unisikize vizuri, kama wewe ni mtu ambaye anahusika na madhabahu, ili uepukane na ndoto chafu, kuwa mtu wa maombi, funga na uombe. Wacha kwenda kwa madhabahu ukiwa mkafu. Kuwa na wakati wa kuomba, hata kama wewe ni usher. Si mtu anaingia pale kanisani akikuangalia anaona venye uliota jana usiku. Wewe unafikiriaje? Uote na mshirika na wewe ni usher, alafu muone akikuja kanisani, kutaendaje? Si utaanza kukumbuka ile ndoto. Kwa hivyo takasa mawazo yako unapojiandaa kwenda kwa madhabahu. Kama unajua ni Sunday unahudumu, chukua siku moja, jiweke mbele ya Bwana wakfu, takasa mawazo yako, takasa mafikira yako, hivi kwamba ndoto chafusi isikuje kwako. Kuna mtu aliniuliza hivi, ati kwa nini watu wameokoka waote ndoto chafu? Wanaotaka ndoto chafu juu ya kukosa kuomba. Jambo ingine inafanyaga Mkristo aote ndoto chafu za kujamiana na zingine chafu ni kwa sababu ya kuangalia pornographic kwa simu. Wao wanakaaga kwa YouTube unaona watu uchi usiku. Ndoto zingine zinakujaga kwa sababu ya kuangalia vitu tunaitaga soap opera. Hizi sinema chafu chafu za Kihindi na zingine chafu. Unaona watu wakifanya vituko, lazima uote hiyo. Kwa hivyo maandiko inasema ufanywe be renewed of your mind, utakaswe na uoshwe mawazo yako kupitia neno la Bwana. Kwa hivyo ili ndoto zingine ukiwa kama Mkristo usiote ndoto chafu mpaka za masturbation siondoke, ndoto za kujamiana usiku siondoke, madhabahu ya kipepo ili ikuondoke. Kuwa mtu ambaye ako kwa maombi, anasikiza neno. Na jambo la pili, kama ni lazima uone TV, angalia TV ambayo ina wahubiri wa ukweli. Wacha kuangalia runiga, nyimbo chafu. Saa hii ni saa ngapi? Saa 10 saa hii. Ukienda kwa TV yenyu imejaa nyimbo chafu ya watu wako uchi. Ukiiona lazima usiku wote na hiyo tabia. Takaswa mawazo ili ndoto zingine sikuondoke. Kwa niaba ya fundi wangu wa mitambo Alois na fundi wangu wa VO Mwazia Shalom, wacha tuombe. Baba, katika jina la Kristo Yesu, ninakushukuru na nakuabudu sababu wewe ni mwema. Nitabomoa madhabahu yote katika ulimwengu wa kiroho ya huyu mpendwa msikilizaji, ambao kila usiku anapandishwa katika madhabahu ya kipepo. Anatoleweshwa sadaka mpaka za watoto wake, anatoleweshwa sadaka mpaka za mwili wake. Yale madhabahu ninaiagusa chini, kama vile maandiko inasema, Bwana umetupa nguvu ya kususha na kuagusa chini kila gome, kila mawazo ijinuayo juu ya kinyume ya neno na hekima yake Bwana. Haya madhabahu ninayaangusha, haitatesa huyu mpendwa tena katika jina la Kristo Yesu. Huyu mhubiri, huyu wa praise and worship hatachafuliwa usiku wakati anajiandaa kwenda kwa madhabahu katika jina la Kristo Yesu. Ninapowafundisha hili neno Bwana, hili neno likapenye kwa mawazo, likapenye mioyoni hadi ulimwengu wao wa kiroho, na watakasia anga yao ya kiroho usiku na mchana, hivi kwamba hakuna shetani, hakuna pepo atakayeweza penya katika anga yao ya kiroho ili awachafulie huduma yao katika jina la Kristo Yesu. Asante Bwana sababu wewe ni mwema. Katika Kristo Yesu naomba na kuamini. Mpendwa mtazamaji, ndio hiyo namba pale, piga hiyo namba. Ukiwa na ndoto, ukiwa na maono, tuombe pamoja. Kama ni ya kukataa tuikatae, kama ni ya kukubali tuikubali. Wacha kwenda kudanganywa na manabii wa uongo wakikuitisha sadaka kwa sababu ya ndoto. Hakuna sadaka kwenye ndoto hiyo. Hata usikuja mahali niko, nipigie simu na usiniandikie message. Usiniandikie message kwa WhatsApp. Piga simu ili nikuombee. Bwana awe pamoja nanyi.